Live.
Hii ni Wanawake Live. Tumefika hapa viwanja vya Mnazi Mmoja ambapo maandalizi ya siku ya wajane duniani yanaendelea, ambayo yanafanyika hapo kesho tarehe 23 mwezi wa 6 2021. Hapa tunazungumza na mratibu wa Chama cha Wajane Tanzania TAWIA, atatueleza machache kuhusiana na maandalizi, lakini na changamoto mbalimbali ambazo wajane wanakutana nazo pia wao kama chama.
Mimi naitwa Jane Laurent, ni mratibu wa TAWIA Pwani na Dar es Salaam. Tunaratibu wajane Dar es Salaam yote pamoja na Kisarawe. TAWIA ipo kwa ajili ya kuwasaidia wajane na imeweza kuwawezesha kuwaweka pamoja, ambapo wajane walikuwa hawajiwezi, walikuwa hawajitambui, lakini imewapa uwezo wa kujitambua. Imeweka makundi ambayo wenyewe wanawezeshana, wanasaidiana katika shida na pia kwenye matatizo. Na tumeamua hivyo kuwaweka wajane kwenye makundi ili serikali iweze kuwatambua na wahisani mbalimbali waweze kuwatambua, kwa sababu wajane tumeweka kwenye makundi kwa kujua wakiwa kwenye makundi wataonekana. Mjane akiwa ndani hayupo kwenye kundi, ina maana anaweza hata kafa kwa mawazo, kwa sababu hapati mtu wa kumfariji, na pia anajikuta kama ni yeye tu mfiwa, hakuna mwingine tena aliyopata matatizo kama yeye. Naona. Lakini anapoingia kwenye kundi anajitambua, anaona hey, kumbe tuko wengi. Anakutana na mama wenzake, wajane wenzake, kwa hiyo tayari wanafarijiana. Tunamshukuru Mungu, maadhimisho tunaenda kuyafanya siku ya kesho ambayo ni maadhimisho ya 8 toka tuanze kuadhimisha. Lengo la maadhimisho haya ni wajane kuzungumza juu ya changamoto zao ili serikali isikie, ili taasisi zisikie na ziweze kukutana na changamoto zao na ziweze kuwasaidia. Maandalizi ndio tuko mahali hapa, viongozi wachache wamefika, bado tunasubiri subiri wengine ili waje na tuweze kukamilisha masuala kwa ajili ya kesho. Tunaishukuru serikali kwa sababu hapo nyuma ilikuwa ni wajane wenyewe wanasimama wenyewe, wanahangaika mpaka kukamilisha maadhimisho. Lakini sasa hivi tunashukuru wizara imejitokeza na tupo nao hapa baadhi, na wengine wapo wameshafika kutoka Dodoma, wako tayari kwa ajili ya kuwasaidia wajane. Kwa hiyo tunashukuru wajane wametambulika, ila tunaomba watambulike zaidi, kwa sababu yani tunaomba watamkwe, maana hata bungeni wajane wanaona wanatajwa wengine wengine kwenye bajeti, lakini wao wajane kama wajane hawajazisikia hizo bajeti. Kwa hiyo tunaomba serikali iwatambue. Pia upande wa bima za afya, wajane wana shida, wasaidiwe bima za afya, japokuwa serikali inalitambua na inalifanya hilo, lakini zidi kulifanya zaidi ili wajane wawezidi kufaidika.
WanawakeLive.